Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa KENZO ATSUSHI akiwa nchini Kongo. Kwa mawasiliano zaidi na kwa usaidizi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673081038. Lakini pia usisahau kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Katika sehemu hii, baada ya mtumishi wa Mungu KENZO kuwa nchini Kongo na kufanya umishonari, mmojawapo wa watumishi wake alifariki katika umishonari. Basi leo tunaendelea pale na kujua ni nini hasa kiliendelea baada ya Leslie kufariki. Malaika alinitokea mimi na Henry. Malaika yule aliniita na roho yangu ikaenda. Henry alikuwa ameushika mwili wangu ili nisianguke chini. Sikuwa nikielewa malaika alitaka nini, lakini nilitii na kumwendea na tukashuka pamoja kuzimu. Angalia maelezo ya ndugu Henry, na hayo yote ni kama ifuatavyo. Jina langu ni Henry na niko kwenye mission kwa mara ya kwanza na mchungaji wangu. Nikizungumza kuhusu malaika, sijaona hata mmoja. Nilitamani siku moja kuwa na uwezo wa kuona malaika. Usiku huo niliweza kuona malaika aliyetutokea. Niliweza kuona utukufu wake, aliangaza kama mwanga mweupe. Nilishangazwa na uzuri wake na ukaribu alionao KENZO na malaika yule. Kama nisingekuwa na mchungaji, nisingemuona malaika. Ninatambua kwamba ili nifike hali hii kubwa ya kiroho, lazima nipande hatua za kiroho hadi nifikie kiwango hicho. Mchungaji wangu ili aingie katika ukaribu huu zaidi ya kuacha ulimwengu na kuishi maisha ya maombi na utakatifu. Alijaribiwa na Mungu na kufaulu mitihani yote. Ameushinda urafiki huu. Sasa angalia maelezo ya Leslie kule kuzimu. Huyu ni Leslie aliyefariki baada ya kupigwa na uchawi akiwa na mchungaji KENZO kwa sababu hakuona maisha thabiti ya maombi. Mimi ni Leslie, mshiriki wa kanisa ambalo mchungaji KENZO alianzisha. Nilikuwa katika hoteli karibu na Henry na mchungaji, na nilihisi maumivu makali moyoni kwamba nilikosa hewa. Wakati nilizinduka, roho yangu ilikuwa inaingia kutoka kwenye andaki lenye giza. Nilitembea ndani ya andaki lile mpaka nilipofika sehemu kubwa ya giza. Nilianza kusikia kelele, na kadri nilivyozidi kutembea ndivyo nilivyozidi kuona moto ukitoka ardhini hadi nilipokuja mahali ambapo nilisikia watu wakipiga mayowe na kuomboleza. Ilikuwa mara ya kwanza nilipokuwa kuzimu na kuanza kutafakari mambo ya kutisha ya mahali hapo. Shetani aliniona kuzimu na alinishika na kunitupa kwenye shimo la moto. Nilihisi uchungu mwingi mahali pale. Ndani ya moyo wangu nilijua sikuwa tayari kufa. Madeni. Nilikufa nikiwa na dhambi nyingi maishani mwangu ambazo nilipaswa kuzitubia. Nilikopa benki miezi michache bila kulipa. Nilikopa pesa kwa jirani yangu na sikulipa. Dhambi zangu zote zilienda kama sinema akilini mwangu. Nilihisi maumivu katika nafsi yangu, maumivu ya kisaikolojia na ya kiroho, mateso ya kweli. Nilimuona Anton LaVey na wengi waliomfuata. Nilimuona Aleister Crowley na wengine ambao walivutiwa na madhehebu yake. Nilimuona msoshalisti Lenin kuzimu. Pia alifanya kazi kwa shetani. Hawa wote walikuwa kuzimu hadi nilipomuona mchungaji KENZO na malaika kuzimu, walikuja kuniokoa. Malaika alinishika mkono na kunitoa kwenye lile shimo nililokuwepo. Sikuweza kutoka kwa nguvu zangu. Nilipotoka mimi, malaika na KENZO tulienda sehemu mbalimbali kuzimu. Niliona wakati malaika alikuja pamoja nami duniani, ndipo nilipogundua tayari nilikuwa mwilini mwangu. Baada ya kurudi kutoka kuzimu, nilifanya makubaliano na Mungu na niliamua kuishi maisha ya utakatifu maisha yangu yote. Mimi ni mchungaji KENZO. Nitaripoti uzoefu wangu kuzimu. Ndugu Henry na mimi tulisali ili Mungu amrejeshe ndugu Leslie. Nilijua hakuwa mahali pazuri kwa sababu hakuwa amefanya maisha matakatifu na Mungu.
Na nilihangaika kujua kuwa roho yake haikuokoka na imekwenda kwenye upotevu wa giza. Mungu angeweza kumwinua, lakini malaika alinituma pale alipokuwa ili nimuokoe kutoka mahali pale pabaya. Yote ilikuwa ni ruhusa ya Mungu kumwacha Leslie afe na kwenda kuzimu. Haya yote yalikuwa ni sehemu ya mipango ya Mungu kwa ukuaji wake wa kiroho. Leo Leslie yuko kiroho zaidi. Amekuwa chombo mikononi mwa Mungu baada ya kuacha kila kitu. Malaika alipanda pamoja na Leslie hadi duniani na nilibaki kuzimu nikimsubiri arudi. Malaika aliyemwongoza Leslie alirudi kwangu na kunipeleka mahali pengine kuzimu. Niliona waumini kuzimu kwa kusababisha mkanganyiko ndani ya makanisa yao. Walipenda kuona kanisa kama sarakasi na waka moto. Niliwaona waumini kuzimu kwa kutokuwa na shukurani kwa watu waliowasaidia. Niliona waumini kuzimu kwa kuwa marafiki zaidi wa ulimwengu kuliko Mungu. Walipenda anasa za dhambi badala ya utakatifu. Walitoa nafasi zaidi kwa mwili kuliko roho. Niliona waumini kuzimu kwa sababu walikuwa wasaliti kwa Mungu. Walimbadilisha Yesu kwa anasa za mwili. Waliacha kuwa washindi wa roho ili kuishi maisha ya ukahaba kwa ujumla. Niliwaona waumini huko kuzimu ambao walijipenda wenyewe kuliko Mungu. Maisha yao yalikuwa muhimu kuliko kitu chochote. Walifikiria tu juu ya maisha yao ya ubinafsi. Jifunze na kuona vitu vya kimwili, usisahau kazi ya Mungu. Nimeona waumini waoga ambao walishindwa kuhubiri neno la Mungu kwa sababu ya aibu yao. Walishindwa kupata roho nyingi kwa sababu ya woga. Wenye woga wote walikuwa kuzimu. Niliona waumini wa kuchukiza kuzimu, walitenda dhambi za kila aina. Niliwaona waumini wachafu kuzimu. Walitia doa madhabahu takatifu ya Mungu kwa uongo, ibada ya sanamu, uasi, imani na uzushi. Walitia unajisi kila kitu ambacho kilikuwa kitakatifu katika uchafu. Niliona waumini huko kuzimu wakisema maneno yasiyo na maana. Walizungumza juu ya sinema, mpira wa miguu, burudani. Walizungumza juu ya maisha ya wengine, lakini hawakumzungumza Bwana Yesu kwa watu. Walikuwa wakipoteza muda kuongea mambo yasiyo na maana huku roho zikifa. Waumini hawa wote walikuwa kuzimu. Niliona waumini huko kuzimu kwa kusema maneno yasiyofaa. Walizungumza tu matusi na uasherati. Waumini hawa walikuwa kuzimu kwa sababu walinena machafu kwa kinywa. Niliona waumini huko kuzimu kwa kuwa wachongezi. Walikashifu watu wasio na hatia kwa jambo ambalo hawakufanya. Walishutumu watu bila uthibitisho wowote. Niliona waumini kuzimu kwa sababu walikuwa wamekosa kujizuia. Hawakuwa na breki katika ndimi zao. Walitia chumvi kwa watu katika kila walichokuwa wakifanya. Walitoka kwenye kipimo walipozungumza. Waliongea sana. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya ulafi. Walikuwa na uraibu wa kula zaidi ya kile kilichohitajika. Walitumia pesa hadi kufikia hatua ya kuwa na madeni kwa sababu ya chakula na kupoteza wengine wote, na mabaki ya chakula walitupa kwenye takataka. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya uvivu. Muumini wa kwanza alimwacha mtoto wake akiwa na njaa ya maziwa kwa sababu hakupenda kufanya kazi, na mkewe aliteseka kwa kukosa chakula. Muumini wa pili alikuwa mfanyakazi wa kanisa na alikuwa mvivu wa kuleta roho kwa Bwana Yesu, kuhubiri neno la Mungu na kuinjilisha. Hakusaidia katika kazi. Waumini hawa wawili wavivu walikuwa kuzimu. Niliona waumini kuzimu kwa kufanya mizaha ndani ya makutaniko. Walitengeneza mimbari za visanduku vya katuni. Walitengeneza madhabahu ya kanisa la vichekesho. Walidharau ibada takatifu. Walitaniana katika ibada. Walihubiri neno kwa dhihaka, wakifanya mzaha mimbarani. Watu hawakujali neno ila kwa mizaha yao. Waumini wote wanaofanya mzaha wako kuzimu, kwa sababu neno la Mungu si jambo la mzaha. Wanashughulika na wokovu wa roho. Niliona waumini wajinga hawakuwa na akili katika neno. Waliamini uzushi na uongo wa manabii wa uongo. Kwa sababu ya upumbavu wao katika kutekeleza mafundisho potofu ya walimu wa uongo, walienda kuzimu. Hawakuwa wajanja, hawakuwa na ujuzi wa ukweli. Walikuwa waumini walionyimwa mafundisho ya yale ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Niliona waumini ambao wako kuzimu kwa sababu ya tamaa.
Walipenda wanawake warembo na kufanya mapenzi na makahaba. Niliona kuzimu mbwa wanaoamini. Waliishi maisha machafu, walirudia mazoea ya dhambi hata baada ya kuwa Kristo. Hawa waliitwa mbwa na wamefungwa minyororo kuzimu kama wanyama. Niliona waumini huko kuzimu kwa kuwa wadanganyifu. Walikuwa wakifanya biashara ili kujinufaisha kifedha kwa kuwaadaa waathirika wao. Safari yangu ya kuzimu iliisha baada ya malaika kunionyesha hayo yote. Malaika na mimi tulikwenda duniani. Leslie na Henry walirudi Marekani na kuripoti kanisani huko kilichotokea. Mahali hapo palikuwa misheni ngumu zaidi ambayo nimewahi kuwa nayo. Wakati wanarudi, niliendelea kufanya misheni yangu huko Kongo. Ilikuwa mahali pa hatari ambapo Leslie alishambuliwa na mchawi kutoka mji mwingine. Wale ambao hawajakomaa kiroho hawapasi kucheza na nguvu za uovu. Unapaswa kuwa tayari kiroho kwa mapambano ya kiroho. Amen. Basi asante kwa kufuatilia sehemu hii ya ushuhuda huu. Ushuhuda bado unaendelea. Nikusihi uendelee kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki. Kwa usaidizi wa kiroho zaidi, basi piga namba 0673 081 038. Amen.